Maandishi yanasomeka vizuri tu na wala sina haja ya kukusomea, nafikiri unayasoma wewe mwenyewe. Na mada hapo ni hayo maandishi ya Turiani. Hapa ni Dumila.
Cheza mpira moja mrefu huku Justin Ndikumana, Steven Mwanuke, Jimison Mwanuke ndani ya kamba, mpira umeingia ule. Steven Jimison Mwanuke anawatanguliza Mtibwa Sugar. Bao la mapema sana, wanatanguliwa Geita Gold. Pengine ule ubabe wao Mtibwa Sugar kwa Geita ukiwa kama una dalili wa kuendelea hivi. Katika michezo mitano hawajapata ushindi Geita mbele ya Mtibwa, na sasa wanatanguliwa. Ilipigwa ile na mlinda mlango Justin Ndikumana, wameugusa mara mbili tu, mara tatu kwa Jimison Mwanuke, hiyo hapo mpira ukaingia ndani ya kamba ile. Bao moja zuri sana. Hassan Mahmud alikuwa anasindikiza tu, ama alikuwa anashindwa vipi afanye.
Nimetoka Dar es Salaam nimekuja Dumila, nataka hapo Turiani, hapo Turiani kuna shida. Ili uamini kuna shida, kwanza tumsikie mshabiki nguli kabisa wa Mtibwa Sugar wa kutokea Zanzibar.
Jina langu naitwa Suleiman Nasoro maarufu Super Sinyo, rais wa shabiki wa Mtibwa Sugar Tanzania. Timu yangu ya Mtibwa Sugar tuko katika hali ngumu kwa sasa kutokana na mwenendo wetu wa ligi si mwenendo mzuri toka tumeanza mpaka sasa tuna mwenendo mzuri. Takriban miaka miwili hii mitatu inayopita tunakwenda kwenye playoff. Ina maana hatuko sawa, kwa maana tunatupa sana alama. Ukizingatia tumepoteza michezo 11. Sasa Mtibwa tumefungwa michezo 11, kufungwa michezo 11 ni pointi 33. Pointi 33 kuzipoteza si kitu cha kawaida, natakiwa ufanye kazi ya nguvu, yani upambane kweli kweli kuweza kubakia katika ligi kuu. Sasa hivi Mtibwa Sugar tumebakisha mechi 10. Tunatakiwa tushinde mechi 7. Hizo tatu hata kama tukifungwa, kwa sababu tatu ni Simba, Yanga, Azam, 50-50 kupata matokeo. Sasa je, mechi 10 tutashinda? Tuulizane sisi wenyewe, management ya Mtibwa Sugar, wadau wa Mtibwa Sugar, viongozi wa Mtibwa Sugar na wachezaji na benchi la ufundi la Mtibwa Sugar. Katika mechi 10 tunatakiwa Mtibwa tushinde mechi 7. Je, tunaweza kushinda mechi 7? Kama tutaweza kushinda mechi 7, itafufua matumaini ya Mtibwa kucheza ligi kuu NBC msimu ujao. Kwa sababu wa juu wetu wawili ni JKT na Geita. JKT katupita kwa pointi 4, na maana JKT ana pointi 20, sisi tuna pointi 16, katupita kwa pointi 4. Haya, Geita Gold ana pointi 21, sisi tuna pointi 16, katupita kwa pointi 5. Sasa kikubwa hapa tuombee wenzetu wafungwe mechi 2, sisi tushinde mechi 2 ili tuwe sawa gepo. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kumwombea mtu yeye afungwe wewe ushinde. Ina maana ni ngumu kidogo, lakini atakuwa tupambane, tushirikiane kuhakikisha jambo linakaa sawa. Na ukizingatia Mtibwa anadaiwa magoli 14. Du, ni hesabu kubwa katika mpira. Kwa hiyo cha kufanya ni Mtibwa tuna kazi kubwa. Ukiangalia hesabu ya makaratasi, yani ukiangalia kwenye makaratasi unaona ni ngumu mno, lakini inabidi tuangalie jinsi gani uongozi unapambana na viongozi na benchi la ufundi linapambana na wachezaji wanajituma vipi. Kwa sababu na jingine ambalo linaloniumiza kichwa, Mtibwa tulikuwa katika fomu takriban hizi mechi 2. Sasa tumekwenda katika break. Hii break sasa tunarudi tunakutana na Geita saa 8 kwao. Na Geita katupita kwa pointi 5. Inatakiwa tumfunge. Sasa sijui itakuwaje. Na ukicheki tuna mechi ngumu kama mbili ugenini, tuna EF ugenini, tuna mechi na Mashujaa ugenini. Tuna hali ngumu, lakini atakuwa tupambane kuhakikisha timu inabakia daraja. Lakini nafasi kubwa ya Mtibwa ni kucheza playoff. Tena tupambane ndio kucheza playoff. Lakini tukifanya masahara Mtibwa tunashuka daraja kwa hesabu ninavyoiona mimi ya kimpira. Ikiwa tutaweza kushinda mechi 7 tutabakia katika ligi. Tukishindwa kushinda mechi 7 Mtibwa tutashuka daraja. Kwa hiyo washabiki wangu, washabiki wenzangu, viongozi wenzangu, je, tujiulize kati ya mechi 10 Mtibwa tuna uwezo wa kushinda mechi 7? Hapatakiwi draw hapo, tushinde tu, hakuna namna nyingine.
Cheza mpira moja mrefu huku Justin Ndikumana, Steven Mwanuke, Jimison Mwanuke ndani ya kamba, mpira umeingia ule. Steven Jimison Mwanuke anawatanguliza Mtibwa Sugar. Bao la mapema sana, wanatanguliwa Geita Gold. Pengine ule ubabe wao Mtibwa Sugar kwa Geita ukiwa kama una dalili wa kuendelea hivi. Katika michezo mitano hawajapata ushindi Geita mbele ya Mtibwa, na sasa wanatanguliwa. Ilipigwa ile na mlinda mlango Justin Ndikumana, wameugusa mara mbili tu, mara tatu kwa Jimison Mwanuke, hiyo hapo mpira ukaingia ndani ya kamba ile. Bao moja zuri sana. Hassan Mahmud alikuwa anasindikiza tu, ama alikuwa anashindwa vipi afanye.
Shamba la miti. Hiki kipande hiki. Mkiona hiki? Hiki. Hiki. Umeona hapa? Shamba la miti hapa. Hapa kuna shida hapa. Nafikiri umemsikia Sisinyu hapo. Na hapa nilipo hapa, Dumila hapa. Kilomita hizi hapa ili ufike hapa. Yaani hizi kilomita hizi ndio unafika hapa kutoka hapa nilipo. Swali langu, Mungu akitupa hai, ligi ya msimu unaokuja tutakwenda hizi kilomita hizi za kutoka hapa tu. Azam TV gari lao litapita hapa kwenda huku. Hali mbaya kweli kweli, lakini umemsikia Sisinyu hapo. Ngoja sasa wasikie wenyewe wananchi wa hapa Dumila, maana hao ndo Mtibwa wenyewe. Maoni tu, mizengwe hii, mizengwe ya mpira. Mpira bila mizengwe sio mpira. Mpira la yake ndo kama hivi yani. Huyu kaongea neno huyu, huyu kaongea neno hili. Yaani mpira hata siku moja uweze wote wote mkaa kitu kimoja. Huo sio mpira. Mpira lazima uwe tofauti. Huyu kaongea majungu haya, huyu kaongea majungu haya, mradi maisha yaende. Njoo usikie majungu. Njoo usikie mizengwe. Yes? Mwanangu kweli. Kaa hapa. Wewe usiondoke. Mwanangu huo mpenzi. Kama Tupac Shakur.
Kama kawaida mwanangu, si unajua basi.
Bana. Mtibwa Sugar.
Sasa
Mtibwa Sugar yuko ICU.
unachoongea ni kweli, Mtibwa Sugar iko ICU kwa sababu Mtibwa Sugar ndio timu ilikuwepo, yani kama mimi, kwa sababu mimi asilia ni mtoto wa Mtibwa Turiani, wachezaji wote nawajua. Mtibwa ilikuwa chuo cha mpira, lakini siku ya siku Mtibwa imekuwa otopolo, naweza nikasema, kwa sababu wachezaji sasa hivi wanapokaa wanakaa kambi mbovu, usafiri wanaosafiria wachezaji wa Mtibwa hawana gari, muda mwingine wanasafiri na Costa ya Alimasi, ndio gari ambayo wanaotegemea. Kwa kweli ni kweli timu ya Mtibwa
Mtibwa hata basi hawana sasa hivi.
hata basi hawana, walikuwa na basi moja Yutong ile ambayo iliandikwa Michelin Superdol ndio mdhamini wao. Sasa hivi Mtibwa hawana basi, Mtibwa wanategemea gari za Alimasi. Mtoto wa Pulukula Alimasi ndio gari zake, wakitaka kwenda kucheza labda Mwanza, Dodoma, wapi wanakodisha zile gari, wanazipiga stika za timu yao. Lakini haizaweza Mtibwa hawana wanachodai kwa sababu hawana gari, sehemu wanazokaa mbovu, mazingira mabovu, posho zenyewe mbambamba. Ina maana ndio maana hawafanyi vizuri, lakini Mtibwa walikuwa wanafanya vizuri na timu nyingi walikuwa wanajua Mtibwa ni wanafanya nini. Au
Kwa hiyo Mtibwa kinachowapoza njaa.
Mtibwa kinachowaponza ni njaa, naweza nikasema, kwa sababu Mtibwa udhamini wake ni mkubwa sana.
Kiwanda kikubwa kile Mtibwa Sugar, yaani unajua sukari 5000 sasa hivi, sijui 5000 sijui elfu ngapi.
Sukari pure sugar ya Mtibwa Sugar inauzwa Ulaya. Hata sisi wenyewe hatuna uwezo wa kunywa sukari hiyo. Ila changamoto iko vipi? Mtu hata mtoto mdogo endapo kama utamwandalia mazingira mazuri kuanzia utotoni mwake, hata akikua mazingira yanakuwa yale yale. Lakini kama mtoto unamzingatia mazingira mabovu, mwanangu nichukulie bange hapo na kali mbili, hata yeye atakuja kuvuta. Ina maana sasa hivi
Subiri, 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 subiri. Tajiri yuko wapi Baisali? Jamal Baisa yuko wapi?
Baisa mimi naona kama ile timu ya Mtibwa kushuka daraja, anaona anapata shoti bure, anatumia gharama zake nyingi afu mafanikio hayaoni.
Kajitoa.
Ninaona akapunguza kasi, mimi naweza nikasema kuisaidia ile timu ya Mtibwa. Lakini timu ya Mtibwa kama kweli inakaa imara, isimame miguu miwili, macho mawili, inaweza ikafanya lolote, kwa sababu timu ya Mtibwa ndio chuo pale Mtibwa. Wachezaji wengi wanacheza klabu kubwa hapa Tanzania wametokea Mtibwa bwana. Na we mwenyewe unajua.
Wafanyaje ili Mtibwa iwe salama? Nini kifanyike? Wafanyaje ili Mtibwa iwe salama? Nini kifanyike?
Ili kifanyike Mtibwa ili irudi katika chati yake, wajipange tena. Utopolo wote wachezaji waliozeeka watoe. Sasa hivi ni new generation, kizazi kipya. Usimchezeshe mchezaji kwa ajili ana umaarufu wa jina fulani, hapana. Kama kazeeka atakiwa atoke, awachie vijana waendelee na show. Iko hivyo yani.
Bana, hii ni mizengo ya mpira. Sawa, na mizengo ya mpira unaruhusiwa mtu kuongea jambo lolote ili mradi asitukane. Na wewe unaisikiliza, kazi yako ni kuvumilia. Uwe kiongozi wa Mtibwa, uwe tajiri wa Mtibwa, kazi yako ni kuvumilia tu mineno.
Sasa hapo unaweza ukapiga piga mpira moja ndani huko. Alienda akapotea Yusuf Ali. Tena na kichwa pale, mpira unakuta kwenye nyavu tu. Weka mpira moja ndani sasa huko, nafasi kwa Mtibwa Sugar. 2-2. Ilionekana tu kwamba kinachotafuta kitapatikana kwa Mtibwa Sugar. Wana level scoreboard 2-2. 2-2. Omar Marungu ameingia kipindi hiki cha pili, Omar Ali Marungu. Hiyo hapo tazama, iliwekwa ile pale pale. Walinzi wa Mtibwa ameni wa Geita wengine wakashika kichwa tu. Cross ile ya Said Kazi Salum amefanya kazi, mpira umeingia ndani ya kamba. Mtibwa wanachomoa. Aha.
Mtibwa Sugar ilivyo kwa sasa hivi, nyinyi mmejipangaje kuinusuru Mtibwa kutoka hapa ilipo na kwenda kwenye nafasi za juu?
Kama unavyoona toka tumeanza Mwanza tumecheza na Singida. Toka tumeanza Mwanza tumecheza na Singida tumepata pointi 3. Mabadiliko tuliyoyafanya yanaonekana, mwalimu anabadilisha mchezo kila mara, anaingiza utaratibu mpya. Kama unavyoona hata leo tumepata pointi, tumefanikiwa kupata pointi 3 alhamdulillah. Lakini kwa jinsi tunavyokwenda nadhani kama hata nyinyi mnaona na washabiki wanaona tunavyozidi kujikwamua. Ni mipango mingi tunaifanya, lakini Mwenyezi Mungu pia analeta kheri yake.
Kama uongozi, ni wapi mliteleza mpaka Mtibwa ikawa hapa ilipo sasa hivi?
Actually kama uongozi ni transition tu ya uongozi iliyotokea pale alipotoka mwingine akaingia mwingine, lakini nadhani tulikabidhiana vijiti vizuri. Kwa sasa tunakwenda vizuri na inshallah mambo yatakwenda sawa sawa.
Kuna watu wanasema kwamba kuna migogoro katikati ya timu, viongozi na timu hamko vizuri, hilo mnalisemaje?
Kwa jinsi hata wewe unavyotuona sidhani kama tuna migogoro kwa sasa. Tuko vizuri, tunajipanga vizuri na tunakwenda Kagera kufanya vizuri.
Lakini pia kuna tetesi kwamba wachezaji mnawaacha huru sana, hawakai kambini, ndio maana wanapoteza ile nguvu ya kucheza wanapokuja uwanjani. Hilo likoje?
Hapana, unajua penye kuwa na mteremko muda mrefu mara nyingi huwa panakuwa pana maneno mengi, lakini actually ni vitu ambavyo tumevipanga, ndio maana tumebadilika na tumekuja vizuri, tumekuja kivingine.
Tuitegemee wapi Mtibwa mwishoni mwa msimu huu?
Kwa kweli tuitegemee sehemu nzuri tu inshallah, kwa uwezo wa Mungu na mipango tunayoifanya pamoja na benchi la ufundi pamoja na uongozi nikiwepo mimi, lakini tutegemee jambo zuri sana, tutegemee nafasi nzuri inshallah.
Kwa misimu mitatu mmeterereka kwenye playoff, msimu huu
Msimu huu inshallah hatuchezi playoff. Hawataamini watu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatutacheza playoff.
mwisho kabisa, hebu tuambie, uambie wana Mtibwa kama CEO wategemee nini kwa upande wa Mtibwa Sugar?
Mimi kama CEO ningependa kuwaambia wanamtibwa wategemee mambo mazuri kama tunavyowaletea mambo mazuri, tunawarudishia timu yao ikiwa na furaha muda wote. Yale mambo tena yamekwisha.
Kwa mabadiliko mnavyoyaona mambo yanakwenda vizuri inshallah.
Eh bana, Mtibwa vipi? Mtibwa Sugar.
Kwa
Sukari bei mbaya kishenzi jamaa. Yaani sukari sasa hivi bei mbaya kishenzi, alafu Mtibwa inakuwaje na njaa?
upande wangu mimi siwezi yani kuelezea Mtibwa kwa sababu siifahamu yani. Sijaifuatilia.
Lakini unajua kama Mtibwa ana hali mbaya.
Najua kama Mtibwa wanaemea mipira sasa hivi. Tena wana hali mbaya kishenzi. Afu kizingatia wana kiwanda, wanaingiza mali. Afu
Ukiangalia sisi ndo timu yetu ya Morogoro yani. Ukiangalia sisi ndo timu yetu ya huku Morogoro, hata timu kubwa zinazotoka huko Simba, Yanga zinapita hapa. Umeona zikiwa zinapita hapa na sisi tunafariji, tunajua kuna timu yetu huku Mtibwa. Sasa ikishuka daraja, yani hata sisi wenyewe tulikuwa tunajisikia vibaya. Umeona?
Jaribu kuongea jambo lolote ili Mtibwa kidogo mambo kidogo, kwa sababu Simba na Yanga zinaletwa Morogoro na Mtibwa, hata mapato yanaongezeka. Achana Simba na Yanga, yaani inavyokuja huku Prison, inavyokuja huku Azam, si wanasafiri wanasimama hapa Dumila, bwana naomba nyanya, naomba bilinganya, mzunguko wa hela. Mtibwa sasa ndo kuzimu.
Yani hapo kwa swala hilo swala sisi tumedondoka vibaya. Yani ndio timu yetu ya mkoa wa Morogoro, hamna timu tena nyingine.
Timu yenu ya mkoa wa Morogoro
Umeona kuna timu nyingi hapo Morogoro mjini daraja la kwanza kila miaka. Umeona hazipandagi hizo. Sasa unafikiri tutakuwa tuna timu gani tena? Kama Mawenzi Market.
Mtibwa ni timu kubwa sana. Mtibwa sio timu ya kawaida kawaida yani.
na ubingwa sasa kuchukua mara tatu.
Na sometimes hata ikicheza na timu kubwa hivi zinawatia jamba jamba, wenyewe wanakuwa wanahofia. Lakini kwa msimu huu au kwa misimu hii miwili mimi sielewi Mtibwa. Yaani hata sielewi kabisa. Sijui nieleze vipi.
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Tanzania, ukiona timu inafanya vibaya Tanzania, issue wala sio kocha. Issue ni mizengwe ya viongozi. Yaani viongozi wasipoelewana, timu lazima ifanye vibaya. Kwa sababu viongozi wanapigana shoti.
Yaani ina maana unamaanisha kwamba mizengo kutokuelewana, sio kwamba huko, sio kwamba kutoa huku kupeleka huku.
Viongozi wenyewe kwa wenyewe.
Yaani hawaamini akiba za kusema kwamba kuikosti timu. Ila kuna fujo tu pale katika klabu.
Subiri kwanza. Kwanza tujiulize, why Jamal Baisa hayuko tena Mtibwa? Yaani yuko Mtibwa Jamal Baisa, lakini yani kama vile kavua gamba, unajua eh? Yuko Mtibwa lakini yeye kavua gamba. Kawaachia watu wa kiwandani huku waendeshe timu. Why toka wachukua watu wa kiwandani timu inapambana tu playoff? Mbona kati anayo Jamal Baisa timu ilikuwa haichezi playoff?
Kwanza Mtibwa anasema mwaka huu hapo kwenye wakati mgumu sana. Hata playoff yenyewe kwa mwaka huu haitapatikana. Yaani wako chini mno. Yaani timu sasa hivi nimechoka sana.
Wa mwisho.
Wa mwisho
Mtibwa wa mwisho ana pointi 12.
kabisa yani. Pointi 12. Sasa niambie hata mwaka huu yani yenyewe hata playoff hiyo nafasi hawataipata. Yaani iko vibaya mno.
Eh bana, mizengo ya mpira sisi hatuhusiki, maana sisi hatulishwi na hiyo mipira yenu. Sisi tunaongea chochote hapa mtaani, mizengo ya mpira, au sio mwanangu? Eh bana, mshaki mzuri bana, aminia bwana, aminia, aminia, aminia mwanangu. Eh bana, ujumbe wako utafika.
Cheza mpira moja mrefu huku, Justin Ndikumana, Steven Mwanuke, Jemison Mwanuke ndani ya kamba, mpira umeingia ule. Steven Jemison Mwanuke anawatanguliza Mtibwa Sugar. Bao la mapema sana, wanatanguliwa Geita Gold. Pengine ule ubabe wao Mtibwa Sugar kwa Geita ukiwa kama una dalili wa kuendelea hivi Katika michezo mitano hawajapata ushindi Geita mbele ya Mtibwa, na sasa wanatanguliwa. Ilipigwa ile na mlinda mlango Justin Ndikumana, wameugusa mara mbili tu, mara tatu kwa Jimison Mwanuke. Hiyo hapo mpira ukaingia ndani ya kamba ile. Bao moja zuri sana. Hassan Mahmud alikuwa anasindikiza tu, ama alikuwa anashindwa vipi afanye.